So that this country remains peaceful.
Na baadhi ya viongozi wa makanisa sasa wanaomba vijana kupunguza mori walionayo dhidi ya wabunge waliounga mkono mswada tata wa fedha na kuwaruhusu kuendelea na shughuli zao za kawaida kama njia mojawapo ya kurejesha hali ya amani na utulivu humu nchini. Askofu mkuu wa kanisa la Pefa nchini John Okinda anasema kama kanisa ni kuwa vijana hao wakubali msamaha kutoka kwa wabunge ili kusalie na amani kote nchini. Viongozi hao walizungumza mjini Kakamega wakati wa kuapishwa kwa Reverend Grace Baraza kama kasisi wa kanisa hilo mjini Kakamega.
If the president has said he apologizes, we as church, we accept apology because even we were pardoned by God. And if God can pardon us, we can also pardon sinners. This does not justify that he's not a bad man as some people think. But let's hear him as well, even as we hear our young people. When my daughter, Joan, when my son, Dazwet, goes to the street, even me, I'm taken to the street. So we are part of the street. They cannot leave us because we are together with our children. Nevertheless, we are the fathers of this nation. We pray that you will give us a chance also to give guidance. And guidance number one is prayer.
In every way, the government should be tolerant to us what the Gen Zs are doing. The Gen Zs should also be tolerant on what other people do. And it is good for us to allow people to give their own opinion in whichever way, whether it is on what we like or not. We should be tolerant of one another. And that is the way to keep peace. That is the way to be able to coexist with one another.
Kanisa limeapa kutobakia nyuma katika mapinduzi yanayofanywa na vijana.